Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho ABIKUBANGA huyu ni mkereketwa, shabiki mkubwa kabisa wa Harmonize Konde Boy. Ni kwamba ABIKUBANGA bwana amezungumza kuhusiana na issue ya show ambayo imefanyika hivi karibuni na mtu mzima Diamond Platnumz maeneo ya kule Ureno. Ni kwamba Diamond Platnumz bwana, kuna hii michongo ambayo tumekuwa tukiiona bwana ikiwa inaendelea. Kwa mwaka jana alienda Harmonize. Tunafahamu kabisa kuna haya tamasha, kama kuna tamasha hili inakwenda kwa jina la Afro Nation, ambapo katika tamasha hili kwa mwaka jana bwana alienda Harmonize Konde Boy, na Harmonize of course alifanya poa sana, na mwaka huu ameenda Diamond Platnumz na alifanyika huko Ureno, Portugal. So baada ya kwenda huko bwana, ni kwamba mambo kwa namna moja au nyingine mambo yalikuwa sio mazuri sana kutokana na kwamba Diamond Platnumz alivyoingia jukwani bwana, vibe lilikuwa sio vile tulivyokuwa tuna expect, kama vile msanii kama vile Burna Boy, Wizkid pamoja na wasanii wengine wakina Davido wanavyotokea tu stejini, huaga tunaona kwamba watu mashabiki huaga wanaruka vibaya mno, yani vibe linakuwaga ni to the maximum. Na lakini kwa upande wa Diamond siku ya jana haikuwa hivyo, na huku Bongo bwana, of course watu bado wana, of course ni msanii wetu, lazima tumsupport. Kwa hiyo support ilikuwa ni kubwa sana, kumpongeza na vitu vingine kama hivyo. Lakini bwana ABIKUBANGA bwana ameibua mada nyingine nzito kwelikweli kuhusiana na show ambayo ameifanya Diamond Platnumz maeneo ya huko Ureno, Portugal, ambapo ABIKUBANGA bwana amedai kwamba show haikuwa poa kabisa, show haikuwa kali kihivyo kama vile watu wanavyojitamba au mashabiki wa WCB wanavyotamba mtaani pamoja na mitandaoni hususan huko Instagram. So ABIKUBANGA bwana amezungumza mambo mengi sana akiwa anadai kwamba kwanza kabisa Diamond Platnumz bwana ameimba nyimbo za remix, hajaimba nyimbo yake hata moja kwa sababu ameimba nyimbo kama vile Yope. Yope tunafahamu kwamba ni wimbo wa Innoss'B, msanii kutoka Congo DRC, lakini yeye Diamond Platnumz alikuja akafanya remix, na baada ya kufanya remix hiyo of course ilikuwa ni poa sana, ilifanya poa, ilifanya vizuri, ina views zaidi ya milioni 100 huko YouTube. Lakini kwa upande wa ABIKUBANGA amedai kwamba kwa nini Diamond hakuimba nyimbo zake yeye mwenyewe na ameimba nyimbo za remix. Hiyo inaonyesha kama vile nyimbo zake hazikufanya poa, ukizingatia ni kwamba hivi karibuni tu Diamond ameachia EP yenye ngoma zaidi ya 10. EP inakwenda kwa jina la 4, akiwa anadai kwamba alidai Diamond kwamba EP yake imefanya vizuri na ni EP ambayo imekwenda worldwide. Kama imefanya vizuri kiasi hicho, kwa nini hakuimba nyimbo kutoka katika EP yake ya 4 na akaanza kuimba nyimbo za kizamani kama vile My Number One Remix, Yope Remix, na ile ngoma ya Mr Flavour Onana, na vitu vingine, ngoma ya Mr Flavour na Diamond Onana, na nyimbo nyingine kama hizo. So hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA amesimama nacho na kukandia kuhusiana na performance ya Diamond Platnumz kule huko Portugal. Lakini pia vile vile hakuishi hapo, amekuja tena akadondosha tena dongo lingine. Lakini kwa sasa hivi hebu kwanza msikilize hapa ABIKUBANGA alivyodondosha madongo juu ya show hiyo ya mtu mzima Diamond Platnumz.
Yaani jinsi wanavyotuvimbia huko IG. Unaweza ukasema yeye ndo kajaza show hivi. Ila it's not bad bana, kwa sababu ametuwakilisha au vipi bana? Ila tumewasurprise sana Wareno kwa sababu amepanda Innoss'B, kaimba Yope, kashuka kapanda Sadala na yeye kaimba Yope. Nilitegemea ataimba ile albamu yake bana, ile 4, kwa sababu wanasema ile album ni worldwide bana. Kumbe haijaenda mpaka tuchukue jeki kupitia nyimbo za watu au vipi? Haya bana, baadaye. Yaani jinsi.
Ya hayo yalikuwa ni maneno ya ABIKUBANGA. Lakini ABIKUBANGA bwana hakuishia hapo, akaendelea tena kupigilia msumari kuhusiana na album mpya kabisa ya msanii kutoka pale Konde Gang, namzungumzia Ibra, akiwa anadai kwamba bwana Ibra bwana ameachia album na album yake iko poa sana, na akadai kwamba kwa swala la kwenda kuperform Afro Nation wala sio kitu cha ajabu kwa kama vile watu wa WCB wanavyojitamba mitandaoni baada ya Diamond Platnumz kwenda kuperform, kwa sababu kwa mwaka jana alienda Harmonize, Huu ameenda Diamond. You never know, labda next year, mwaka ujao akaenda Alikiba au Marioo au hata msanii mwingine wa Konde Gang ambaye ni Ibra. So hayo ni maneno pia ya ABIKUBANGA, na pia vile vile ABIKUBANGA bwana akaja tena kukandia tena show hiyo hiyo ambayo ameifanya Diamond Platnumz huko Ureno. Amezungumza vitu vingi sana ambavyo kiukweli vimewaacha watu wengi sana hoi. Hebu msikilize hapa ABIKUBANGA mwenyewe.
Haya, duve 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 kosa nyumba lala gesti duve duve duveti. Yaani kwa mangoma haya ndugu yangu Ibra, mwakani unaenda Afro Nation. Maana mwaka jana alienda Konde Boy, mwaka huu kaenda Sadala, basi wanatuvimbia. Wakati zile ni nafasi zinatokea kila mwaka. Mwakani anaweza kaenda Marioo au anaweza kaenda Kikiba au akaenda ndugu yangu Ibra au vipi bwana? Sasa anavyotuvimbia utafikiri mtu wenyewe ameimba usiku, msanii mkubwa ameimba mchana na kapita na remix za watu tupu au vipi bwana? Kaimba sehemu ya Mr Flavour, kaimba sehemu ya Davido, kaimba sehemu sijui ya Mama Tetema, kaimba sijui nini Yope, yani hajaimba nyimbo yake hata moja. Ujanja, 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 ujanja. Hapo anajiita msanii mkubwa. Pita nyimbo zako tuone kama anavyopita Konde Boy. Haya bana, baadaye.
Ya, hayo ni maneno pia ya mtu mzima ABIKUBANGA kuhusiana na show ambayo ameifanya Diamond Platnumz huko Portugal Ureno, siku ya jana katika tamasha la Afro Nation Festival, ambapo kwa mwaka huu bwana, kwa upande wa Tanzania hapa ametuwakilisha mtu mzima Diamond. Na pia vile vile kama ulivyoona hapo ni kwamba kulikuwa kuna wasanii wengi sana kutoka nchi tofauti tofauti, ikiwemo mpaka kutoka Marekani. Kuna msanii kutoka Marekani anaitwa Playboi Carti alikuwepo pale, lakini pia kuna msanii kama vile wakina Innoss'B, Diamond mwenyewe na wasanii wengine kibao ambao wote walipata nafasi ya kuattend. Lakini kwa upande wa Bongo bwana, ndo hivyo wadau kama hivyo wanadai kwamba wakina ABIKUBANGA bwana wanadai kwamba show bwana ilikuwa ya kawaida, Diamond amejisifia sana na vitu vingine kama hivyo, lakini wasanii ambao wali happen bwana pale walikuwa ni wengi sana ambao walifanya poa sana, na yeye mwenyewe pia ABIKUBANGA bwana amekandia kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kuperform mchana. Imekuwaje msanii mkubwa akaperform mchana wakati wasanii wenzie wameperform majira ya usiku? Hapo bwana kuna walakini kidogo, kwa sababu kuna wasanii kama vile wakina Chris Brown walikuwepo pale on stage. Show ilikuwa kabambe babu, sio poa. Tunaweza kusema hivyo kabisa. Kulikuwa kuna msanii kama vile wakina, ukiachana na Chris Brown, kulikuwa kuna wasanii wengine kibao ambao wanafanya poa sana kwa upande huu hapa. CKO alikuwepo pale, alikuwepo Chris Brown kama nilivyokuambia, lakini pia vile vile ukiachana na Diamond Platnumz pia kulikuwa kuna msanii kama vile wakina Official Niniola alikuwepo hapo pia on stage, lakini pia alikuwepo Toy Rares, alikuwepo huyo pia ni mmoja kati ya wasanii ambao waliperform. Wizkid Dayo pia alikuwepo on the stage, lakini pia alikuwepo Burna Boy, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana sasa hivi worldwide. Burna Boy naye pia alikuwa on stage, bila kumsahau Poption Music naye pia alikuwepo hapo akiperform. So hiyo ndo Afro Nation Festival ambao kwa mwaka huu imefanyika huko Portugal, na hiyo ndo list ya wasanii hot ambao walifanya show siku hiyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu zungumzia kitu kuhusiana na hii show, weka maoni yako katika comment section. Unaungana na kitu ambacho amezungumza ABIKUBANGA au la? Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.